Kijana, hiyo kazi ambayo uliopewa achana naye mara moja. Hii vita haikuhusu. Ina maana mzee ana nguvu kiasi hiki? Jambo ambalo nimetoka kuambiwa sasa hivi amelifahamu. Lakini mimi Machete sijawahi kushindwa na jambo lolote katika hili. Ni lazima niweze kutabasamu kidogo.
Ushawahi kuona sanda nyeusi? Misotoze.
Duli Kibodi.
Afadhali hata nimekuona shemeji, maanake hapa njia inaniuma sana, na nimetoka kula kwa mjomba nikuta kafunga. Sasa sijui kama dada yupo huko nyumbani.
Hapana, sina uhakika kama yuko nyumbani ama katoka, kwa sababu nilitoka muda mrefu sana. Umenielewa eh? Ila kwa sababu unasema una njaa, hakuna haja kutana na dada yako. Hata mie pia nina nguvu ya kukulisha, kwa sababu nimemwoa dada yako. Hata wewe baadaye ungekuwa ukiwa mtu mzima, mfano dada yako amefariki, sisi tunakuwa tunarudiaga ulekwe, sawa eh? Tunaoa wadogo zao au dada zao. Kwa hiyo wewe kama upande wa mke wangu haina shida, nenda kanunue kachori tano na juisi ya kunyonya, juisi ya 500, ushanielewa eh? Haya, hakuna haja ya kulalamika kusema oh, mimi sijakula, sijakula, mimi bado niko hai. Nimemuoa dada yako na wewe pia kama nimekuoa, hakuna shida. Ukiwa na njaa ukiniona shemeji deka, umeelewa eh? Haya, let's go, nenda kanunue kachori. Maeneo yapo katikati hapo kuna mama mmoja muona akanga kachori saizi, nenda kale kachori alafu ukapumzike nyumbani, sawa eh?
Lakini shemeji, kwa nini sikuoni kuwa unavaa viatu? Au viatu vyako vimekatika?
Ah, mimi nishazoea pekupeku. Na hata dada yako ukimuuliza kwa umakini atakwambia upekupeku wangu niliouzoea. Ndio maana kashavimba sasa hizi ana kitumbo. Pekupeku vile, sawa? Kwa hiyo usinichunguze kwa nini natembea peku. Umeelewa eh? Kuwa na adabu. Ah, nenda kanunue kachori. Au nichukue hiyo buku wenyewe. Ah, nenda kanunue kachori. Jinga nini? Pekupeku pekupeku tu gani? Tunachunguza tu.
Mlingoti wa chuma, bendera inapepea, watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio.
Hatari kwa kweli mjomba. Hivi unajua mjomba, kuna muda mimi najiuliza sana. Kwenye familia yetu kuna matatizo mengi. Yaani ile halijaisha natokea lingine, ili yeye nachanganyikiwa sana mjomba. Mfano jana nienda kwa mtaalamu lakini sikumkuta. Na wakati narudi kuna mzee nilikutana naye. Yule mzee aliniambia anaweza kunisaidia, hivyo akanihitaji niende nyumbani kwake jioni. Sikuweza kumwambia mume wangu kwa sababu mume wangu ana wivu sana. Vipi kuhusu yule mganga wako?
Mimi nikupongeze swala la kukataa kwenda kule ukaja kwangu kutaka ushauri. Mimi niko pamoja na wewe kwa sababu haiwezekani. Yule umemkuta anashona sanda, huyo huyo amekutafsiria siku ya kufa, mwezi na tarehe, afu akwambie njoo kwangu, hakusaidii kitu. Ukienda unajipeleka kwenye kifo. Umenielewa sijui? Na kuhusu hili swala la mganga, swala la mganga, swala la kukurupuka, inatakiwa nimpigie simu nimwelekeze, bwana, sisi tunakuja, ila kwenye simu yangu hapa sina salio. Kama una salio, basi tumpigie tumuelekeze kama tunaenda kesho au kesho kutwa.
Mjomba, hali yangu wenyewe hapa tulipo sijiwezi.
Nitakuelekeza tunaenda lini.
Sawa mjomba.
Haya, asante.
Watu hawana huruma, usione wanakuchekea.
Nakusikiliza.
Unajua ni ngumu sana mwanamke kueleza hisia zake kwa mwanaume kuwa anampenda. Lakini kiukweli mimi nimeshindwa kuvumilia. Yaani kiufupi nimetokewa kuvutiwa na wewe. Nakupenda. Na usije ukajiuliza hapa nyumbani kwako nimefikaje. Nimefika kwa mapenzi yangu kwako.
Hivi hicho unachoniambia umeweza kufikia kabisa kwenye ubongo wako?
Ndiyo, nimejifikiria na ndio maana nimekuja hapa kwako.
Kwanza kabisa mimi nashangaa hapa nyumbani kwangu umeweza kufikaje? Sijui nani kakwambia. Alafu mimi ujue ni mtu ambaye nakuheshimu sana. Yaani tangu mimi nimeanza kukujua hapa mtaani na kuonaona ni mtu ambaye nakuheshimu sana. Kingine, alafu mimi na mahusiano yangu. Umenielewa?
Mimi natamani hayo mahusiano yako yafe na uwe na mahusiano na mimi.
Na labda nikutoe tu wasiwasi. Ukiwa na mimi nitakupa kila kitu ambacho utakitaka wewe, na hutopitia wakati mgumu kama unaopitia.
Sikiza nikwambie kitu dada. Ni kweli mimi na maisha magumu sana. Lakini haya maisha niliyokuwa nayo, naamka zangu asubuhi, naingia Kariakoo, nauza mitumba, nafanya fanya kazi zangu zingine zote ili nipate kula. Sijawahi kufikiria kama mimi naweza nikalewa na mwanamke. Umenielewa? Alafu kitu kingine, wanawake mbamba sio vitu vyangu. Mimi napendaga wanawake ambao wana shape zao, sio kama wewe. Eh? Yaani kuna unatembea ueleweki nyuma wapi mbele wapi. Hi? Wewe dada wewe. Ah, baby. Nakusikiliza. Unaweza kuingia ndani.
Wewe ndio mwenye mji. Unaweza ukatangulia afu mimi nafuata nyuma yako.
Ah, sawa.
Matukio ya kutisha kuisha habari yetu inasikitisha kila siku kwetu.
Sasa atakuwa kaenda wapi? Na kwa nini hakuniomba ruhusa? Mie natoka na yeye anatoka. Kwa hiyo sasa hivi mkubwa ndevu, mtoto ndevu. Eh. Uko wapi? Kwa mjomba, una shida ama? Ah, sawa. Mimi nimerudi hapa nyumbani nikajua ushasonga ugali, lakini nafika hapa nakuta mgeti unanizomea, umefungwa. Basi mimi naenda hapo, naenda kwa Binyika, naenda kula hapo hapo kwa mantilia hapo. Maana siwezi kubaki hapa mimi kuendelea kusubiri chakula hapo. Naenda kula kwa Binyika hapo chapo. Wewe ukija ndo utajua mwenyewe utakula viazi au maembe mabichi kana tumbo lako linavyosema wewe sasa. Haya. Sema wahi kurudi bwana. Haya haya. Dakika 5 kwa mjomba, dakika 5 kwa mjomba. Tatizo ukioa karibu na ukoo wao, ah, shida. Familia wao iko nyuma tu. Basi kidogo naenda kwa mjomba, naenda kwa mjomba. Eh.
Blaza. Ah, mbona shangaza? Nimekuona toka asubuhi umeamka, umekoga, umevaa nguo zako nyeusi hizo. Kama umealikwa kwenda msibani na moka yako hiyo, vipi? Una mtoko au unaondoka?
Nisikilize Chongo. Hii vita imekuwa ngumu na imekuwa nzito sasa hivi. Sasa mimi naona ili nisipoteze muda, kuna skadi langu moja nimelisahau. Skadi moja mashine moja kubwa tu nzito tu, kifaa cha maana nimekisahau Bagamoyo. Kwa hiyo natakiwa mimi nikifate.
Kifaa gani umekisahau wewe jamani, kaka yangu mimi? Eh? Ulichokiacha hujaja nacho hapa ukaenda kukifuata Bagamoyo mida hii.
Nimesahau shanga.
Mambo. Shanga? He! Wewe unavaa shanga? Ha? Ah, unavaa rangi gani mwenzetu, nyeusi nyekundu?
Ndio akili yako hivyo, kila muda nawaza hivyo tu. Inawaza shanga hizo tu. Hiyo shanga nakwambia mimi sio shanga hiyo ambayo unaongea hapo mpaka unasisimka. Fala wewe. Mimi nachozungumzia hapa shanga RPG. Sio nafikiri kila shanga unaofikiri wewe ni shanga tu. Watu wakivaa shanga kiunoni basi wewe unajua shanga. RPG.
RPG skadi.
Kwa maana nilivyohota hiyo ndoto kutokana na ujinga wako juu. Wewe ndo nimekuotea vibaya sana kushinda wewe mwenzio.
Mie
Nilikuwa hapa. Nimekuotea yule Nyangeba sijui yule mama kakukamata tena umekufa kibwege kweli. Sijui ulikuwa unataka kulopoka nini, sijui kuna maneno gani ya kiufyuriro ulikuwa unataka kuongea, basi kakuua ule mdomo. Sijui ulikuwa unataka kumtukana, mimi nahisi wewe fala. Nahisi hivyo.
Sababu wewe mpumbavu sana, mimi nakujua, huna star ya mdomo. Basi ukagana. Hivi. Ulikuwa unataka kutoa tusi wewe.
Mimi nimekufa kabisa.
Tena sasa afadhali hata dadako. Afadhali hata dadako. Dadako kalala kifudifudi akikatulia kimya. Kafa ka amazing. Soft daddy. Wewe umebinjuka hivi. Acha kidomodomo, acha kuongeongea sana. Sasa
Umesikia brother? Nisikize kwa umakini. Nisikize vizuri. We kazi imekushinda. Na unashindwa kusema kama umeshindwa kazi. Wewe unanichanganya we. Unaniacha mataa mchana kweupe, askari anaruhusu unasema bado taa hazijawaka. Wakati taa zimewaka askari anataka mwendo uchape. Sikia. Niambie. Mapema hapa hapa umeshindwa uondoke. Si umenielewa?
nisikie nikwambie na mimi pia. Ninachokuja kukwambia kwamba kama kweli wewe mnataka tumalizane hapa. Mje Bagamoyo kule. Sawa? Kama umelizika kutaka kukaa na nani hapa wakugeuza wewe msukule baki. Ila ninachokuja kukwambia, ukitaka salama utanifuata. Utaki wewe siku ya kufa.
Nisikize nikwambie wewe, hizo ndoto za Adinacha. Wewe umelala mwenyewe basi umelala mchana, hujasikiza hata azana ya swala, unakuja unaotaota unasema mimi nimekufa. Sasa basi, siendi kokote. Siendi Bagamoyo wala siendi Kibuta. Niko hapa hapa jiji la Makamba. Si umenielewa? Mwache mdogo wangu waganga hapo kibao tu. Nimekuwa na kustili stili na kuangalia ndugu yangu haya chemsha bongo hapa, kumbe huna lolote, makelele mengi kuliko kazi. Ha!
Sasa unafikiri mimi mganga? Mimi sio mganga. Mimi ni wizard. Sasa wewe tangaza tangaza yako watu wasikie, mimi nitakuja nikuloge nikufanye bwabwa. Alafu sasa nikufananishe kwamba kati ya mvaa shanga na bwabwa nani zaidi?
Wewe kama ungekuwa na maguvu kamloge Nyangemba wewe. Nyangemba anakushinda hapa. Unataka kunitisha mimi? Hakuna bwabwa wala punga chele hapa. Nenda msakanyoka mkubwa wewe. Toka hapa.
Watu wanatuferisha maisha ndugu zetu, usiku kifika bwana bwana we. Ushawahi kuona sanda nyeusi?
Kifo sanda nyeusi, kifo sanda nyeusi, kifo sanda nyeusi, kifo sanda nyeusi, bidua bidua, kifo sanda nyeusi, bidua bidua, kifo sanda nyeusi, kifo sanda nyeusi, kifo bidua bidua. We bibi we, mbona unaingia kama chooni? Yaani atakugonga hodi unashindwa?
Lakini mimi sinaingia bila hodi bibi.
Tena imekuwa vizuri. Sogea. Unisikilize ninachoongea. Hicho ulichokiona hapa, huo mdomo wako ufunge. Sio tena babu yako kaja tena, nimemwona bibi anafanya hivi anafanya hivi. We mwiko. Kwanza hiki chenyewe hiki ninachofanya na wewe unatakiwa ukilise. Mimi tena mambo yashakwisha hivi. Wewe ndio mlisi wangu niliokuchagua.
Hapana bibi, mimi siwezi kulisi hivyo vitu vyako. Ah ah. Sitaki kulisi mikoba yako ya kichawi, mimi sitaki.
Nasemaje? Maana mimi mwenyewe nilitaka. Mimi mwenyewe nililisishwa na bibi yangu. Wala sikutaka. Na ukiingia katika kazi hii, hakuna tena kuwa na babu, sijui mahusiano, sijui mpenzi, hakuna. Hivyo mimi unaniona toka nimekabidhiwa mikoba hii, sina mchumba, sina wala mshikaji. Niko mimi kama mimi Nyangemba, mimi kama mimi, na wewe ndio hivyo hivyo. Sasa sikia, naenda ndani usiku leo, kuna sehemu nitakupeleka.
Mimi na wewe? Ah ah, mimi sitaki.
Nimekwambia nenda ndani usiku leo, nitakupeleka mahala. Na kingine sasa, bwana we bwana we, huo mdomo huo, nakujua wewe mdomo wako, mdomo huo, kimya, kumwambia lolote lile babu yako leo uliona hapa hivi. Haya, nenda kwanza. Haya, we bibi we, niweke kwenye mchago wangu ndani.
Bibi hapana, mimi siwezi kubeba hivyo vitu.
Wewe, huu ndio mwanzo wa kazi yako unaotaka kuianza hiyo. Unaogopa hivi? Kuna tunguli utakuja kubeba uzito wa nyumba hii. Hizi tunguli hizi, hebu beba. Shika bwana wewe.
Upotevu wa nuru katika mboni za macho yangu ndio ulionifanya nishindwe kuona, ingawa hapo awali nilikuwa ninaona. Tumaini langu lilikuwa ni kwa Bwana Libwege.
Odi. Odi.
Ah, Shem. Karibu.
Asante.
Angalau usije kuanguka shemeji yangu.
Ah, niko makini wewe. Siwezi nikaanguka. Lakini hata ikitokea nikianguka, we si upo bwana kuninyanyua.
Shemeji yangu, nikisema nikusaidie wewe hapo naanguka chini, mtoto mwenyewe tunampoteza.
Kwani ujauzito wako una miezi mingapi?
Shemeji, na wewe umeanza. Hebu nikusaidie. Pole pole shemeji.
Haya. Aya, nielezee sasa shemeji yangu, maana nishaketi. Maana nina shauku kutaka kufahamu. Haya, huo ujauzito wako una miezi mingapi?
Ina miezi 4 shemeji yangu, ila tarehe 15 nitatimiza miezi 5.
Wow. Hongera kwa hilo. Ehe, vipi? Uswaiba wangu nimemkuta Bwana Libwege?
Umepishana naye kidogo sana. Maana nilimtengea maji ya kuoga akaoga akamaliza wewe akaondoka zake. Ila taarifa zako nilishamfikishia. Akasema akipata muda atakuja kukuona.
Da. Yaani nilijua nikifika hapa nitamkuta. Unajua huko nilipotoka nimekumbana na changamoto nyingi sana. Si unajua hii hali yangu ya macho eh? Kuna muda sasa unakutana na mabodaboda wengine wale sijui ni vishandu, basi unakuta mwingine anakupa tusi, mwingine anakusukumiza kabisa. Ila nashukuru Mungu bwana, nimeweza kufika salama. Basi endapo atakapokuja umwambie kwamba Shunda alifika hapa.
Haina shida shemeji yangu, akirudi nitamwambia. Kwani kabla yangu alishakutana na mjomba na mjomba akamuelezea kuhusu wewe.
Ah, basi nilivyoona kimya nikajua labda ujumbe wangu haujafika. Basi sawa, nashukuru. Kama nilivyokuambia shemeji.
Pengine majani yanahusika katika hili. Au la, kama sio yeye, labda yule binti Nyampili. Labda kwa vile nilimdharau na kumdhihaki, ndio akaamua mimi kunitia upofu, akanifanya leo hii mimi nishindwe kuona. Ama Mwenyezi Mungu, nakuomba uninusuru katika hili. Ninusuru. Ninusuru Mungu wangu, niweze kuona tena. Alhamdulillah.
Karibu.
Asante. Za saizi dada.
Salama, karibu nikuhudumie.
Asante. Dada, nilikuwa naomba nyanya, hoho, karoti, vitunguu, yani vitu vya kupata mchuzi yani.
Umepata. Yaani wala usijali, yani hapo niachie mimi nikuchezeshee hilo draft la kufanya viungo vinavyofanya mboga inoge iwe tamu. Haya.
Bei gani?
Hapo inakuwa 1200.
Hela hii hapa. Kata na ile 400 unayonidai iliyo jumla 1600.
He. Ama kweli mwanamke aliyekuzaa wewe amebarikiwa. Umekumbuka deni?
Jua kali hili kila mtu deni anajifanya analisahau, lakini wewe umekumbuka. Ah, kaka una pepo yako.
Dada, raha ya deni kulipa. Hii ni biashara. Isitoshe, sasa hivi jua kali. Kwa hiyo lazima niweze kurejesha hela yako.
Na kweli kaka, upo sahihi. Leo wengine hawajui hilo. Wao wanajua kila wameshiba wamemaliza, basi wakudhulumu wapate kushiba vizuri. Hiyo hapo kakangu, karibu sana. Karibu kipenzi, karibu nikuhudumie.
Misotozi.
Binti, usipite na njia hii. Tafuta njia nyingine ya kupita, sio hii. Rudi ulikotoka.
Mwalimu alitufundisha kwamba mkubwa akiweza kitu inabidi ukifanye, lakini wewe umeniambia nisipite hii njia. Ni kwa nini? Ili kesho na kesho kutwa nisirudie tena ilikosa.
Inaonekana una akili sana, tena na swali zuri sana umeuliza. Lakini walimu kuna vitu vingine wanafundisha na vitu vingine hawafundishi, kwa sababu hivyo ambavyo hawafundishi hawavijui. Sasa mimi kuna kitu nimekiona, ndio maana nakwambia rudi ulikotoka na upite na njia nyingine, sio hii tena. Sawa?
Sawa.
Haya, nenda. Sikiliza we maiti, hivyo hakuna sehemu nyingine ya kuweza kukaa mpaka ukae hapo wanapopita wanafunzi. Sikiliza nikwambie, hii njia ni kubwa, wanapita wanafunzi. Sasa unakaa hapo uwape vitu vibaya wanafunzi viende kuwasumbua nyumbani kwao. Sasa nakuamuru mara moja hapo ulipo uondoke.
Watu wanatuferisha maisha ndugu zetu, usiku kifika bwana bwana we. Ushawahi kuona sanda nyeusi?